Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na mtumishi Majaliwa toka YG Gospel, au sio? Leo ni full story na mtumishi Majaliwa almaarufu kama Dalton Gwiji, au sio? Inakuwaje kaka?
Shwari kaka.
Uko poa?
Ah, kama kawa.
Harakati?
Harakati fresh.
Naona furaha tele.
Ya furaha nyingi yani.
Umependwa na Yesu.
Ya kawaida tu, nimependwa, nimechaguliwa.
Nakubali sana.
Ya.
Yeah. Kwanza hongera kwa kazi zako, naona zinazidi kupiga hatua.
Ya Mungu anabariki.
Yeah.
Ya.
Tuliona ulikwenda shooting na Sister Sango, mpaka sasa hivi masuala ya video imesimamia wapi?
Ai, nafikiri itakuwa ni wiki ijayo. Mungu akibariki.
Akibari itapanda hewani, au sio?
Ndio ndio. Ya.
Nakubali sana.
Ya.
Yeah, kama kawaida mimi ni Amos Kambi aka 4G, tunazidi kupiga mwingi na mtumishi Majaliwa, au sio? Leo ni full story. Sawa, tumeukuta kanisani blaza, kulikoni?
Ya bro, tuko kwenye hapo tupo tunaandaa tu tamasha yetu ya tarehe 28 kwa ajili ya EP ya Miracle.
Au sio?
Yeah.
Yeah, labda tamasha hili litafanikiwa sehemu gani na tarehe gani?
Na kushakwambia tarehe 28.
Yeah.
EP itakuwepo pale kiingilio 5,000, maeneo yenyewe ni pale ED pale uwanjani pale.
Yeah. Yeah.
Pembeni na uwanja pale ED pale kuna chechi fulani kubwa tu pale ndio kutakuwa tamasha hilo.
Au sio?
Labda ambaye angekia kuongea angeongea fresh maeneo na kupajua, maana mimi mwenyewe napajua tu kwa kupaona, lakini jina inanipotea potea. Labda ningemuita mwenyewe na ni mkubwa wa kundi ile ambao anaandaa EP, maana mimi ni kama mtu ambaye nimeshirikishwa, mtu wa karibu na kundi ile.
Yeah.
Ya, ni mtu tu wa karibu na ile kundi, nimeshirikishwa kujumlika pamoja na ile kundi.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunatumia kitu kwa ushirikiano na pia tunafanya kitu kwa utukufu wa Mungu.
Yeah.
Ningemuita hata yeye mwenyewe ndo angekuja kunyoosha nani, angekuja kuonyesha maelezo fresh.
Maelezo vizuri. Au sio?
Ndio.
Yeah, labda baada ya EP hiyo au baada ya uzinduzi huo, unahisi ni kitu gani chingine uta create ili uweze kuwaweka sawa watumishi wa Mungu?
Ya, ni mambo mengi tu ambayo tunaandaa, maana hata EP yenyewe, hii EP yenyewe ambayo imekuja kuandaliwa hapa ni EP ambayo imebeba ujumbe mkubwa.
Yeah.
Ya, ujumbe mkubwa kweli. Kuna nyimbo, yani kuna nyimbo kama ni yani EP yenyewe tu ina ujumbe mkubwa, watu watauelewa. Maana mimi mwenyewe EP nimeielewa, ndio kwa maana umenikuta hata niko na vibe ndani mule nachanganyikiwa, yani wakiplay tu ngoma fulani tu kwenye EP najikuta tu mwenyewe yani inashuka, yani kama nani Roho Mtakatifu ameshuka.
Yeah. Vibe imepanda.
Ni EP yenyewe ni EP kubwa, ninaibeba ujumbe mkubwa, watu wataelewa, na ni EP ambayo itadumu. Itadumu maana ni kitu kikubwa yani kimeandaliwa ki automatic.
Yeah.
Yeah, kimeandaliwa kwa hali ya juu.
Yeah.
Yeah.
Labda baada ya kukuchukua wewe una kipande malipo imeendaje hapo?
Yeah, yani kipande cha malipo kwa utukufu wa Mungu hatujalipana hata kitu, maana hawa ni watu wa karibu tu. Ni watu wa karibu. Kuna Yaani management yao na management ya kwangu ni wandugu kwa Marekani. Kwa hiyo ndio ilibidi tushirikiane kitu kwa pamoja, na pia watu ambao wako huku ni watu ambao tulikuwa nao karibu toka kipindi hata ningali niimba kule. Kuna watu ambao nilikuwa nikijuana juana hata kwenye hii kundi. Kwa hiyo nilivyookoka ilibidi tule karibu uwepo. Ina maana hapa hakuna malipo yoyote ambayo ndio nimelipana, na haikuwa tabudi mimi kuomba malipo, maana mimi mwenyewe hata vitu vyao tu kwenye ile ngoma, kwenye EP tu kwenyewe. Yani nilibarikiwa na EP yenyewe nikaona mimi mwenyewe mbona atakuwa nijishughulishe na ya mambo. Mimi mwenyewe nimeyapenda, mimi mwenyewe nikajileta, mimi mwenyewe nikapenda, nimependa EP kwa hiyo EP, na mimi nataka nifanye hata ngoma moja kundi yangu na ya kwenu nifanye ngoma hata moja kwenye hiyo EP.
Yaani yeah.
Wakaniambia hamna shida, wewe ni familia, tukafanya ngoma moja kwenye hiyo EP. Alafu ndio ikabidi leo ndo tu wakanipigia ili tuje tukutane hapo tuandae andae vitu fulani. Tukawa tunaandaa, lakini walivyokuwa kiplay ile manani ile mangoma ambayo kwenye EP wana play kule, yani naona kama roho anashuka kweli, nabarikiwa.
Kabisa.
Mimi mwenyewe naona kama lipo yangu ni ile kubarikiwa kupitia hiyo manyimbo ambayo ametoa.
Hiyo nyimbo.
Ya
Yeah. Labda kwa kifupi waambie watazamaji ujumbe uliobeba kwenye EP.
EP imebeba ujumbe mkuu, kila wimbo na ujumbe wake, lakini EP yote inabeba tu ujumbe wa nimependwa na Mungu, yani ujumbe umependwa na Mungu, najivunia.
Wajivunie.
Ninafurahia nimependwa, yani vitu kama na hivyo, unaona ngoma ina play, unaona
Yeah.
milele na kitu kama hicho. Yaani nimependwa na Mungu, jivunie kupendwa na Mungu, hata wewe uchukie hiyo ni vya kwako, mimi nafurahi tu nimependwa na Mungu.
Yeah. Sawa. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo kwenye exclusive interview niko na Mtumishi Majaliwa. Leo ni full story na Mtumishi Majaliwa. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Sawa brother, taarifa zilizopo kwa sasa hivi ni za Dalton Gwiji au Mtumishi Majaliwa kurudi Bana Ponga. Hiyo issue ikoje?
Oh, nimefurahia, nimependwa. Bro, mimi ni mchaguliwa mimi. Kwa hiyo kiniambia mimi nirudi kwa Bana Ponga ni kama hivi umeni yani hiyo ni mada tu. Walikuwa wakiongelea tu ni mada, mimi mwenyewe nilielewa tu pale ni mada. Walikuwa wakiongelea tu mada, maana unajua kuna wengine watu kwa kwenye mbele ya interview tu wanaamua kuongea tu kitu ili mradi waongee. Lakini mimi huko kubana Ponga ni kama tena ni kama vile ni kama mwambie mtumwa ameshakuwa mkubwa afu tena arudi kwa utotoni, ni kitu ambacho kinashindikana. Mtu wa miaka 12 tena arudie kuwa na miaka, mtu wa miaka 12 arudi kuwa na miaka 8, hiyo ishawahi kutokea duniani?
Inawezekana.
Hajawahi. Kwa hiyo ndio hivyo, ni vigumu. Eti Bana Ponga Dalton yako kubana Ponga kwaya nini? Bana Ponga kwaya ndo nini? Labda kuna wengine Bana Ponga kwaya kwao huko, lakini mimi ni mtu wa WG, namtumikia Mungu wangu na mimi namwimbia Mungu wangu kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mkiniambia eti mimi narudia kubana Ponga ni kama vile umemwambia mtoto mtu wa miaka 18 arudie kwa miaka 2. Hiyo itawahi kutokea kama dunia kweli?
Kwa hiyo inawezekana.
Ya, ni vigumu.
So ilikuwaje mpaka wafikie kuongea kuwa Dalton Gwiji amerudi Bana Ponga Family?
Ya, shida ni nyinyi wengine watu wa TV mnakuwa na mada nyingi, unajua mkienda mnakuwa mnaongea mada nyingi, unatanisha watu wengine wanakuwa wanaporomoka tu vitu. Na watu wengine wao wanaongea vitu ili mradi tu kuna vipindi ya utani. Kuna wengine mambo wanakuwa wanaongea tu utani, lakini mimi niliona ni utani, wale ni walikuwa tu wakiongea kiutani, maana wenyewe kwa akili yao ni vigumu kuongea vile, maana mimi nawaelewa, wananielewa. Aweza kanichafulia mimi kwa kuongea vile na mimi kuwachafulia kwa kuongea vile, hapana. Mama mimi kuniambia eti mimi nimeokoka, kila mtu anajua nimeokoka, nimeokoka na roho moja.
Yeah.
Alafu tena ukienda kuniambia eti nimerudi kwa Bana Ponga, kwa watu ambao walikuwa kwa watu ambao walikuwa wameshaniamini mimi kwa kwangu na mimi kwa imani yangu, watajenga kitu gani kichwani? Waonekana ni kitu kama cha kuniharibia. Kwa cha kuniharibia kwa, lakini tu nilielewa tu pale ilikuwa tu ni mada, kuna kipindi kingine cha utani na ilikuwa kama tu ni utani, na mimi mwenyewe nilipenda tu alivyoongea pale, maana nimefurahia tu, maana tu ni kama utani tu, ni watu ni kawaida, ni mambo ya kawaida.
Yeah, na wakathibitisha kuwa na msishangae kuanza kutoa kazi chini ya Bana Ponga Family.
Bana Ponga yani ukitoa ngoma chini ya record label Bana Ponga ina hapo utachia kwanza, hapo ni left right management iko fit, utaweka na utaweka ile Ponga la hiyo hivyo vitu utaviweka, lakini mimi kuweka kufanya nani job chini ya record label Bana Ponga ni vigumu, na ni vigumu pia tu atakuwa na Bana Ponga bro. Hiyo mimi nimeshaokoka, kwa hiyo mimi mkiniweka niweka kule mtakuwa mnaniaibisha. Mtakuwa mnaniaibisha bro. Mimi nimeshaokoka, mimi nimeokoka, nimeokoka na roho moja.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikiamua kitu, mimi ni mwanaume, mimi nishawahi kuongea kitu mara nishawahi kuongea kitu mara mingi kwenye media hii. Nishawahi kuongea mimi ni mwanaume ambaye nimenyoka hivi. Kwa hiyo mimi nikilala hivi wana nalaka, nikilala nikikaa hivi naikaa. Hapa hivi ambapo mimi nimeokoka hivi nangoja kifo changu kinikute huku huku kwenye wokovu.
Kifo.
Kifo changu kitanikutia huku, maana kifo changu mimi nilikuwa nishakufa kipindi niko kwenye nani. Kipindi naimba vya dunia nilikuwa niliimba vya dunia nikakufa kwa vya dunia.
Yeah.
Nilivyokufa tena Mungu akaniumba mara pili, na ngoja nikufe huku kwingine na dunia ishe kwangu.
Yeah.
Nikifa huku dunia inaisha kwangu. Kwa hiyo mimi kurudia huku ni kitu kigumu.
Kigumu sana. So labda meneja wa Bana Ponga Family kuongea vile kwa kulichukulia picha gani?
Meneja bana hapo, mimi bro kwa mwenyewe nilishindwa kumuelewa, maana kwa mtu yote ambaye ana wokovu bro ni mtu ambaye alikuwa ameshaokoka. Kwa hiyo unajua kuna watu ambao wana wokovu amepata neema ya kuokoka, lakini kwa kutokuwa na neno kichwani anakuwa na yumba. Maana wale watu ndio ambao ni watu ambao wana mawimbi ya wokovu. Kwa hiyo nilimshangaa bro amepita mbele ya watu kwenye umati wa watu akamtubu Mungu, akatubu, akakiri kila kitu akaongea. Lakini kitu ambacho nishangaa nikaja kumwona tena bro ameongea tena kwenye media vitu kama na vile. Nikaja kugundua hapana bro ni kutokuwa na neno la Mungu. Yaani ukiokoka bro unafaa ufuatilie neno la Mungu ili ukuwe imara. Maana mtu anapookoka huwa anashambuliwa na maneno ya kishetani. Bro mimi ni hapana tu kujitapa nini na nini. Mimi nilipookoka ndio nikakuwa napata hii matenda ya kipindi mimi naokoka nikawa napata tenda. Nenda kanifanyie ngoma bobiele 200,000. Mimi mwenyewe napata tenda wakati kipindi nilikuwa kule ile tenda nilikuwa napata tenda ya kundi. Mara wengine wanakuja hii hivi ambavyo umetoka huko utaenda chaka, utaenda kuwa nini, utaenda kuwa hivi na hivi. Unaona ile yote maneno nje kwetu mimi kipindi kile ningeokoka tu bila kukuwa na neno la Mungu. Ningepoteaka na mimi. Ningerudi tena kwa vitu ambavyo havifai kwa maisha yangu. Lakini nilipookoka tu nikaendelea kufuatilia nani shule ya Biblia.
Yeah.
Imeniweka imara kidogo. Kwa hiyo bro kitu ambacho kimemuumbisha pale ni ile kutokuwa na neno.
Neno.
Mimi nilimshangaa tu kwa kumuona kwenye interview bro ameongea vitu kama na vile. Ila nichukulia tu nilimchukulia ni kutokuwa na neno. Laiti angejua kuna kitabu fulani wa kinaongea, oh lala, hii maandiko imenitoka kichwani. Andiko imeshanitoka kichwani, tuachane na hayo.
Yeah.
Lakini wanakwambia hivi bro, ni vigumu. Ni vigumu.
Yeah.
Mtu nishaongea kitu mara mingi mingi, ni vigumu nguo nyeupe.
Yeah.
Nguo nyeupe kuvaa, uvae nguo nyeupe yako ambayo umenunua wewe kwa nani? Kwa hela nyingi. Uende uivae bila kuoga. Yaani utoke tu kufanya kunani, mfano kunani kufyatua tofari, umekuja ile matope yote na uje uvae nguo yako ya mpya ndani nyeupe tena.
Yeah.
Hiyo nguo ya hiyo, au wewe uchukue nguo yako nyeupe, jioni utakuwa uko na sherehe fulani kwenda kwenye sherehe. Unachukua nguo yako nyeupe unafua, unafua, unaanika. Uje ukute mtoto amechafua ile nguo na mikono yake ametia marushe kumkule nguo, yaani kitu kitaingiaje kichwani mwako? Kitakuwa ni vibaya. Ndio hivyo Mungu alivyo. Mungu ni mtu mweupe, wapendaje kuchanganywa rangi na kingine kitu.
Yeah.
Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo ukimchanganya na nyingine rangi, mtu akija yani mtu akikwambia eti mimi nimeokoka lakini naimbaka vya kidunia bongo nini, hajaokoka kuna mawimbi ya wokovu.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akiokoka wana kokaka na mwanaume kwa kweli ni yule ambaye akilala hivi analala hivi. Wewe ukiona unatafuta hela.
Yeah.
Hivi ngoja kwa niongee kitu kimoja bro. Hivi duniani kote nani ambaye ana maisha?
Duniani kote.
Wa Bill Gates ndio matajiri wa dunia, lakini bwana Bill Gates bado anatafuta maisha.
Yeah.
Hakuna ambaye ana maisha, na maana hakuna ambaye ana maisha. Maisha ni Mungu ndo ana maisha. Ile kitu maisha inakaa ni uhai wa mtu.
Yeah.
Na ndio kila kitu ambacho nakutaka hata wakina Bill Gates, wakina Diamond wana hela nyingi, lakini bado wanatafuta nyingine hela. Hawatafuta tena maisha wale. Ahangaiki alali na njaa, lakini anatafuta ile anunue ule uhai, ndio inakaa maisha. Uhai ndio maisha.
Yeah.
Na uhai ni Mungu ndo anao. Kwa hiyo mtu akija kwambia eti mimi nakaa na mimi naingia kinjaka tu Jumapili, lakini mimi nakaa na imba wangu manyimbo manyimbo, mimi bro hajaokoka na mawimbi ya wokovu. Wewe ukiamua eti mimi nimeokoka na roho moja, Mungu atakupatia vile vitu ambavyo ulikuwa mimi nimeokoka.
Yeah.
Mtumikie Mungu. Biblia inakwambia hivi, utafuteni ufalme wangu, utafuteni ufalme wangu na haki yake. Mengine nitawafanya nini?
Yeah.
Mengine nitawapa. Tafuta kwa ufalme wake, mimi nishakuwa mtu wa Mungu. Baada hapo unakuwa na mkomando, ushakuwa mtoto wa Mungu, mtu wa Mungu, Mungu anakujua, unakuwa na mkomando baba na baba, naja kuvaa nguo ya mpya kesho. Mungu atashusha. Baba naja kula chakula, kesho nitakula hivi, Mungu atashusha. Baba naja kuwa na bodaboda, Mungu atashusha, maana yeye ndio kila kitu, yeye ni yote ndani ya yote.
Yeah.
Kwa hiyo wewe kiniambia eti mimi nimeokoka, lakini mimi nitakuwa huko huko niko huko, bro, wewe ni uongo. Wewe ni mtu wa shetani mara moja.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo unapoamua kuokoka ukaa na roho moja.
Yeah.
Vitu kama na hivi.
Yeah.
Ya bro mwenyewe ngoja kwani waitia sasa bro mwenyewe IP. Bro ndio kutongelea yale mambo.
Yeah. Au sio? Tutafika huko.
Ndio tutafika huko huko.
Tutafika. Yeah, karibu blaza.
Ya.
Nakuaje?
Safi.
Uko poa? Nakuona.
Nipo.
Umepoa.
Nipo, nimepoa mzee.
Yeah. Okay, labda blaza, tuzungumzie kitu fulani. Unamshauri nini blaza DM?
Hamna cha kumshauria hapo, mimi ni kumwambia tu mtu anapoamua kuokoka, anaokoka na roho moja. Kwa hapana kuwa na mawimbi ya wokovu. Ukiwa na mawimbi ya wokovu kitakachokuta kule neema inakujaka tu mara moja. Ile ambayo alikuwa ameshaoa kwenda hadi nani mbele ya watu akatubu akakiri kila kitu. Hapa alikuwa amepata neema yake. Kwa hiyo vile pale kwa ndio yeye kwa tegemea atapataka tena neema. Kwa mimi kwa upande wangu ninavyojua mimi kimaandiko neema haijaki mara pili, hata kupataka tena neema.
Hatapataga.
Neema tena ya kwenda kumkiri tu Bwana pale mbele ya watu, hata kwa akipataka tena maisha yake, maana neema inakuja mara moja.
Yeah.
Kwa hiyo pale ategemea maisha yake iko kwenye hatari muda wote ule.
Kwa hiyo tuachane kwa na mada hayo, tuongee na mada kwa ya furaha yangu ya tamasha ambayo tuko nayo. Bro, ongee ukweli hapo kwa ajili ya kila kitu.
Tutafika huko.
Tuongee kwa tuachane kwa na mada bro.
Yeah.
Hatu yeye kunileta hapa. Mwenyewe nikuta hapa na furahia furahia hapa ngoma fulani.
Yeah.
Nafurahia nimependwa na baba. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafaa tuongelee hiyo mada hapo.
Nakubali sana. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tunazidi kupiga mwingi na Mtumishi Majaliwa au Dalton Gwiji.
Ina maana hapa mimi ni nani?
Sawa blaza, labda baada ya kuokoka au baada ya wokovu wako, unahisi njia za kupata hela zimekuwaje kiupande wako?
Mimi nafurahia nimependwa na baba. Unaona kitu?
Yeah.
Baba amenipenda. Niko fresh. Mangu vitambaa nakuwa navaa naheshimika mu watu.
Yeah.
Nakuwa nafika kwenye MIP kundi kubwa, Miracle ni kundi kubwa bro.
Yeah.
Imekuwa inanialika kwa vitu kama na hivi na mimi nashiriki. Yaani nakuwa naonekana mimi mwingine mtu mbele ya watu.
Yeah.
Ile mamiti miti kichwani nimeshatoa, manguo katika madirisha, madirisha yote imeshatoka.
Yeah.
Na kujikuta mimi nishakuwa mtu wa watu. Nakuwa jiona raha mbele ya watu nini.
Yeah.
Na hela nakuwa napata hela.
Yeah.
Kwa jua Mungu ndio yote ndani ya yote, nikimuomba atashusha.
Yeah.
Mimi nikiwa mwana wa Mungu namwambia tu baba na haja ya kupata hela 100,000 leo atashusha.
Yeah.
Niko na haja kula leo atashusha. Boda boda leo atashusha. Kitu ambacho nitahitaji atapata.
Yaani ugumu wa maisha umeegemea pande gani zaidi sana hapa?
Nitapata kwake. Ugumu wa maisha unaegemea kwa upande wa kishetani.
Yeah.
Upande wa kishetani maana kule huku kwetu kwa Mungu tunanunua uhai, lakini kwa shetani wanunua kiuhai.
Sio. Nakubali sana.
Ndio hivyo hivyo bro.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, tunazidi kupiga mwingi na my brothers, niko na blaza hapa pamoja na brother hapa atajitambulisha mwenyewe. Inakuwaje kaka?
Asafi kama kawa kabisa, fresh
Kama kaa. Mishe vipi? Naona cheni fulani hivi. Msalaba.
ya kawaida hiyo.
Yeah, shilingi ngapi brother?
Hiyo nimechukua 15,000.
15,000.
Yeah.
Yeah, unafurahi umependwa na baba.
Yes.
Yeah. Mashabiki wangependa kufahamu jina lako, hivi unaitwa nani?
Yeah, mimi kwa majina naitwa Sudi Gosbati.
Sudi Goodbye.
Gosbati, yeah.
Yeah. Sawa, labda ilikuwaje mpaka mkafikia kufanya kitu kama na hichi? I mean uzinduzi wa EP yenu hii.
Yeah, lilitoka juu kwenye ngazi za juu kwa kiongozi ndo ametuambia tufanye kitu kama hichi.
Yeah.
Yeah.
Ya ilikuwaje sasa mpaka mkafikia mkamshirikisha mshikaji hapa mkafanya kitu?
Yes, tulimshirikisha kwa sababu ya kuona ni mtumishi ambaye bado ameingia kwenye utumishi na tukaona tumpe ushirikiano wetu kwake ili awe pamoja na sisi, asiwe na kale ka ubaridi ubaridi, ajisikie huru ndani ya Yesu.
Ajisikia ndani ya Yesu.
Yeah.
Yeah. Labda tungependa tuelewe in short uzinduzi utakuwa wapi na utapanda mtandao nafikiri ya channel ambayo utapanda hizo EP, I mean hizo track zitapanda kwenye channel gani?
Yeah.
Tungependa tufafanulie hilo swala.
Yeah, niseme hizo track zitapanda kwenye akaunti yetu kwa sababu si wenyewe tuna channel tunayo. Yeah, itaitwa channel yetu inaitwa Gospel Miracle.
Yeah. Labda uzinduzi utakuwa sehemu gani na saa ngapi na tarehe, yani kila kitu.
Ya uzinduzi ni tarehe 27 za mwezi wa tarehe 28 za mwezi wa 10 ndio uzinduzi utakuwa.
Yeah.
Jengo ni katika jengo la CAG Ede pale, itakuwa ni saa 8 kamili ndio tamasha letu litaanza, mwisho ni saa 12 na dakika 30. Yeah.
Labda masuala ya viingilio, mambo mengi mengi pale imekaaje?
Kuhusu swala la kiingilio, hilo ni swala la kamati ya maandalizi, ila kwa jinsi mimi ninavyojua kuna kiingilio cha shilingi 5,000, kuna kiingilio cha shilingi 30,000, kuna kiingilio cha shilingi 50,000, 100,000 na kuendelea. Viingilio vipo kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Neno lolote kwa mashabiki kuhusiana na tamasha lenu hilo hapo.
Neno moja.
Yeah.
Yeah, mimi niseme tu karibuni sana kwa wale ambao watakuja kwenye tamasha, watakuta vitu ni vikali sana, ngoma ni nyingi sana. Pia kuna ngoma ambayo tumewashirikisha mtumishi Majaliwa hapo. Yeah, na yenyewe wataipokea pale pale live.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Na kitu bro, unajua ni aje?
Yeah.
Unajua kitu hapa ni nini? Meja kuambia watu tu waje kwa shauku, waje na wengine ambao watakuwa wapo Marekani, Kongo nini, au wangojee link, nitawatumia link, hapo tunashare link. Unajua kwenye EP, yani mimi EP natamani hata niimbe, mimi natamani hata nivujishe ngoma hata muda huu.
Yeah, au sio?
Yaani ni vitu ambavyo vinanipatia utukufu mwenyewe, umenikuta ndani kuna vibe moja hatari mule. Yaani ngoma inanipatia utukufu ni hatari.
Yeah. Nakubali.
Yeah, nakubali hiyo ngoma.
Naona hata hapo tingizika tingizika tu.
Yaani kidogo nakubaliwa na baba. Una kitu hiyo ngoma hiyo. Yaani raha nakubaliwa na baba yangu, Mungu amenikubali.
Nakubali sana.
Nilikuwa nimepotoka huku, Mungu amenikubali. Kwa hiyo watu tu wakae makini, waje ambao watakuwa kambini, ambao wanahitaji wao kutuona live waje kutuona.
Nakubali.
Mara mimi nitakuwa kama napiga show. Kipindi kwa duniani pia show Kongo wapi nikapiga show. Huko nakia piga show ya Mungu. Yaani kama show ya Mungu, yaani kia nini raha bro. Yaani watu waje waone tutakavyo nani perfume pale, mtaona pia kwa mwaka kaka ngoa kitambaa nini, naona nitakuwa na muonekano tofauti Ajili ya utukufu wa Mungu. Yaani nitakuwa na muonekano tofauti, kila kitu tofauti, na nitaimba vya utofauti.
Yeah.
Mwisho kuona mimi naimba hii matenoro. Vitu hapana rap hiyo, hakuna kurap hapo, naimba katenoro. Nakubaliwa na Baba. Unaona vitu kama na hivyo.
Au sio?
Kwa hiyo watu wawe attention ambao wako Marekani waandae maband, najua Marekani wa ifitu kule.
Nakubali sana.
Na ambao wako Kongo, wapi Kanada, Kenya, wapi na wapi mashariki, wapi kule, wajiandae kwa MB.
Yeah.
Nitawatumia wote linki tupate kuburudika wote wana wa Mungu, ili tupate kupata utukufu wa Bwana kupitia wimbo, maana wimbo unabeba ujumbe nyingi, pia inabeba ujumbe mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo watu wa attention, itapanda kwenye Miracle ngoma link, lakini tutashare linki pamoja, itakuwa ni vibe ya kutosha yani.
Yeah.
Na Mungu awabariki, andaeni tiketi ya kwenu, wale ambao wataona kupitia njia ya mtandao andae MB ya kutosha.
Yeah, asante sana.
Na leo hivi baada ya hii interview kipanda leo hivi au kesho, nitawatumia linki ya channel ambayo kutapanda EP.
Yeah.
Watu wakutana nafuatilia ile channel kabla EP hajakuwa, ili wakutana attention kupokea EP.
Au sio?
Leo hivi nitakuwa na issue ya kushare ile channel ya Miracle, nitakuwa nikishare na share kwa mashabiki wa kwangu ambao wako tayari kupokea nani hiyo EP kwa utukufu wa Bwana.
Yeah.
Kutaona fuatilia channel ili EP kija kutoka hivyo wao wa kwanza kupata ile mangoma yetu.
Yeah.
Ni vitu vikali vikali bro.
Asante sana.
Nimeongeongea mengi hapa ni kama najitapa, lakini tarehe 28 wenyewe mtashuhudia utukufu wa Bwana utashuka.
Yeah. Yeah.
Malaika wale makerubi wa nani tutawashusha hapa kupitia utukufu wa Bwana.
Au sio?
Alafu Mungu unajua ni aje tena?
Nakubali sana.
Yaani nitahubiri kidogo hiyo tarehe 28 nitahubiri kidogo. Kwa hiyo mjiandae tupate hata kama mahubiri kidogo.
Yeah. Amena.
Watu wote mje mjiandae nitapata yani nitahubiri kidogo kwa kitabu kama Mathayo 28, yani nitahubiri kidogo. Enendeni mkawafanye mataifa, nitahubiri kule.
Amena sana.
Poa poa.
Yeah, kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G. Tutazidi kupiga mwingi na my brothers hapa, niko na mtumishi Majaliwa pamoja na brother sema leo tena.
Sudi Gosbert.
Sudi Gospel ni full masori, anakuambia tarehe 28 ataliwasha pale AG, AG CAG. CAG pale A2, yeah, atafanya show ya Mungu, au sio blaza?
Tamasha uzinduzi, yani kama show ya Mungu, ni kama show ya Mungu lakini sio show ya Mungu.
Yeah,
Tunazindua nani EP.
uzinduzi wa EP cause why ticket bado mapema ili uweze kupata na utukufu wa mtumishi Majaliwa.
Unajua si bado maneno ya show ingali kichwani kichwani.
Anakuambia siku hiyo amepakwa mafuta na atahubiri pale, au sio?
Ya upako, bonge la upako hapo mpaka tuhubiri kidogo.
Yeah.
Ya itakuwa ni ipi kweli, yani kila mtu ataona anaongea hapa tumefanya kitu kweli. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu hapa kutatoka kitu kweli.
Asante sana. Yeah, asante sana. Yeah, brother, labda kuna lolote la kuambia mashabiki au kuhusiana na mashabiki?
Mimi cha kushare na mashabiki tu hapa nikiongea chochote nakuwa ni mnafiki, ila nawaambia tu waongoje tu tarehe 28 tu.
Yeah.
Tarehe 28 wakae mkao wa kupokea EP. Maana ndio kitu ambacho kiko kwenye target. Hapa kuna kitu ambacho kwenye target ni ngoma ambayo tumefanya na Nyagumani ya kwetu, itatoka kwa hiyo wiki video.
Yeah. Yeah.
Lakini tuachane kwa na hiyo, kitu kikubwa issue kubwa hapa ni ile EP.
Yeah.
Yaani hiyo EP bro imenibariki. Unaona niko naongea kila kitu naongea neno EP. EP imenibariki fresh.
Yeah.
Yaani inanipatia tukae tu mkao kupokea EP, itapanda kwenye nani channel ya Miracle ambaye alikuwa bado hajafuatilia channel, aifuatilie YouTube.
Amen sana.
Na naomba tu TV hapa ambapo tunaongea mjitahidi hata kwenye interview mutie link ya nani huku juu. Ile link ya channel ya YouTube ya nani ya Miracle, ili yote ambaye atakuwa tayari kufuatilia afinye tu kujua ataiona ile nani yenu ambayo mnatiaka huku juu huku.
Yeah.
Unaelewa ile nani yenu?
Yeah, yeah.
Atie channel juu huku ambaye atakuwa tayari pale atafinya tu pale juu aende kufuatilia channel ili kwa attention kupokea EP. Maana kutakuwa matukio makubwa makubwa ambayo yatapitikana kule na Mungu awabariki.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, labda neno lolote kwa Brother Jembe au meneja wa Bana Ponga Family kuhusiana na swala la Dalton kurudi Bana Ponga.
Hamna bro, nishaongelea mada tuachane nayo. Mimi namwambia tu mimi kurudi kule ni vigumu.
Yeah.
Ni vigumu kurudi kule maana mimi nimeshaokoka na nakuwa naishi na watu ambao wameshaokoka walokole, wateua wale wa kunishauria mambo ya kimungu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiishi na watu ambao wanakushauria vitu vingine ambavyo eleweki utarudi tu.
Yeah.
Kwa hiyo unafaa ukiangalia mbele, angalia wale watu ambao wako mbele yako ili wakushaurie. Na ukikuwa wote umeangalia, ukikuwa mke wa Rutu kipindi wanatoka nani kule kama ndo wapi kule kukaungua kule Mungu akachoma moto.
Yeah.
Kitu ambacho kilifanyaga mke wa Rutu kugeuka kuwa chumvi ni ile kuangalia nyuma. Kwa hiyo mtu akiokoka angalia tu mbele huko ndo unaenda. Ukiangalia nyuma utajoka chumvi. Kwa hiyo mimi nifaa kuokoka nikawa naangalia watu wa kuishi nao.
Unaogopa kugeuka chumvi?
Kujoka chumvi.
Yeah.
Ndio nikakutana na kina brother hapa kwa nipasha shauri maneno ya Mungu Mungu nini, na ndio nilivyookoka nikaambatana na watu ambao wanajua wanamjua Mungu ili nijue Mungu tena kupitia wao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikiokoka tena unaangalia nyuma utajoka chumvi.
Asante sana.
Na niko huku mbele huku.
Yeah, asante sana.
Na tukio IP hiyo, hiyo haitatoka kichwani mwangu.
Yeah. Nakubali sana. Yeah. Brother, neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya, mimi kwanza niseme kitu kimoja.
Nina furaha kubwa sana kumwona ndugu yangu hapo siku ya leo kasimama kuongea kama yani ameachana na mambo kama yale ambayo alikuwa anayafanya. Mimi nisidanganye bana, kuna msemo wangu ambao mimi nasemaga hapa duniani tumeletwa tumsifu Mwenyezi Mungu basi. Walikuambia ni viumbe vyote vitainama na vimsifu Mwenyezi Mungu, sio kumsifu mwanamke.
Yeah.
Ila wasanii wengi hapa kambini anakaa chini akisumbua akili yake, anajichosha, anatafuta nyimbo za kumsifu mwanamke. Sasa kuna nyimbo unaweza ukamsifia mke wako, sawa, hujakosea, ila so yani kama hivyo wanavyofanya muziki wake wa kempu, hapana. Katika muziki jitahidi sana kufanya, japokuwa wanasema sijui nyimbo za gospel hazilipi sijui nini, unasikia wanakosea, sawa hazilipi, lakini una njaa?
Yeah.
Ndo nauliza, una njaa? Una njaa, unaishi vizuri, unavaa vizuri, unakula vizuri, hapo basi usitamani yani maisha ya juu sana uyapate kwa siku chache sana. Ndio maana watu wengi wanafikia kushika vitu ambavyo havistahili.
Ila kitu kingine jua bro, acha kwa niongee kauli hapo. Unajua hapa duniani hatuimbi ili mashabiki watupende, ila tunaimba ili utukufu wa Mungu ushuke.
Au sio?
Naimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu ushuke.
Amen.
Lakini tu kuimba ili mashabiki wanipende hiyo ni uongo.
Yeah.
Kwa hiyo kiambia ti watu ambao niimba kwao walipaki hela. Hivyo una hela. Na hiyo hela namba alikuachia anakuwezesha upate hiyo hela. Kwa hiyo mimi najivunia kuwa, yani najivunia tunaimba, naimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu ushuke.
Amen sana. Yeah.
Kwa hiyo ti kuimbia eti wewe ambao kaka ameongea hapo kweli unaimbia unamtapa mwanamke, unatapa shetani, vitu vya kishetani shetani, maadili ya kishetani, utukufu wote unampatia shetani, unakuwa unafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo fanya kitu, imba, utukufu wa Mungu ushuke ndani yako.
Yeah.
Hapo utakuwa umefanya kitu kikubwa.
Amen.
Unajua kuna watu wengi wanagombania kuwa namba moja hapa duniani. Lakini watu ambao wanajielewa tunagombania kuwa namba moja mbinguni.
Au sio?
Ndio kitu cha muhimu.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Tuendelee bro.
Ya, niseme kwamba kusema ukweli, nilivyopata taarifa ya dogo hapo nilishukuru sana sana. Nilikuwa nipo Dar es Salaam nikasikia bwana sijui Dalton Gwiji ameokoka.
Yeah.
Kwanza niliona ilikuwa ni interview.
Yeah.
Niliona interview yake, najua kama walikuwa ni nyie Alexandra sijui walikuwa wamemfanyia interview, nikasema Mungu hapa amefanya kitu.
Yeah.
Kwa sababu kitu kuokoka, msanii wa kidunia kuongea eti mimi nilifanya hivi nilifanya hivi, walio wengi mbele ya umati wa watu wanashindwa kuongea, ule ujasiri wanashindwa, ataongea nini mbele za watu? Nikiongea hivyo atakuja kunigundua kumbe nilikuwa hivi, anaona ile aibu. Sasa kwa Mungu haipo hiyo.
Yeah.
Unasikia? Nikaona, nikaangalia, nikafuatilia hadi interview zake za kanisani pale walivyokuwa wanamchukua pale kanisani, nikasema hapa basi saa ya muujiza ya udogo imefika.
Yeah. Nimefika.
Nilifurahi sana, nisidanganye.
Yeah.
Yaani nisiwe mnafiki tu, yani nisidanganye. Mpaka nilivyopata contact na yeye nilimwambia dogo, nimefurahi sana na kile ambacho nilikiona kwenye interview yako. Nimefurahi sana. Hata ile ngoma yao ambayo alimshirikisha Nyago ni ngoma kali, imekaa. Na niseme tu kitu kimoja, sema tu watu kusikia kitu na kugeuka ni vigumu sana, ila kwa sababu yeye ndo anakaa sana karibu na wakina Nyago, awaambie bwana waje tumuimbie Mungu, waje tumfanyie kazi Mungu, tuachane na yale maisha ya kuigaiga, yale maisha hayafai, tutafute utukufu wa mbinguni basi.
Yeah. Asante sana.
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tuliupiga mwingi na my brothers, nilikuwa na mtumishi Majaliwa pamoja na brother hapa. Alikwambia tarehe 28 mwezi wa 10 kuna uzinduzi wa EP yao itafanyika pale CAG maeneo ya A2, au sio? Karibuni nyote wapenzi wa gospel na ambao mnapenda kuona mtumishi Majaliwa akihubiri mbele za watu, karibuni. Wai ticket bado mapema, au sio? Behind camera niko na International Boy kubwa la madoi, picha ni sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.